Tukaingia, tukaendelea, tukatembea, tukatembea nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukaingia kwake. Unaona? Tukaingia kwake. Sasa tulivyoingia kwake, fungua mlango, kufika kwake kweli kucheki dinda. Yaani ni mambo fresh, yani dada yuko safi. Yaani kwanza nilifika pale nikamuuliza, hapa ni kwako? Eti yeye naishi hapa, unaishi hapa? Eti yeye naishi hapa. Kwanza kwa haraka haraka ni kwa mazingira niliyoyaona mimi, yani kwa haraka haraka nisingeweza kuamini kama ndo nyumba, yani ndo chumba cha yule binti. Kilichonifanya niamini baada ya kuendelea kuangaza macho, nikaona kuna picha ukutani. Umeona? Kuna picha ziko kwenye frame. Umeona? Sasa baada ya kumcheki nikaona nikimwangalia ndo mwenyewe, nikimwangalia ndo mwenyewe. Basi ikabaki nimetulia. Basi yule dada alichoniambia, akaniambia bana, tujuane kwanza majina. Kaambia majina eti. Kaambia mimi naitwa Sinya. Kaambia naitwa Sinya eti. Sinya ina maana Sinya tu, huna baba, huna mama, au huna ndugu, au huna labda huna aliyokulea wewe, unaweza kutumia jina lake. Sinya tu ndo nini? Haya, akaniambia haya. Kwa mfano mimi naitwa Lecho Edward. Naitwa Lecho Edward. Haya, wewe unaniambia unaitwa Sinya. Sinya nini? Sinya ndo nini? Hebu niambie jina kamili. Nikamwambia bana, jina langu ndo hilo hivyo, mimi natumia, au kama unaona Sinya basi ni fupi sana, basi unaweza tu ukaniita Man Sinya, inatosha. Umeona? Basi akacheka cheka hapo, baadaye akaingia akawasha, alikuwa na jiko la umeme, akawasha pale jiko, akaandaa andaa pale vitu vikapikwa pale, ilikuwa fresh. Mara kidogo ugali umeshaiva, si unajua vitu hivi bana, vitu vya umeme yani chap chap, watu watumii muda, sio kama sisi uje uanze na hatua za kuweka mkaa kwenye jiko, utafute viwashio, uje uwashe, uanze kupepeleza. Hata kama ni mgeni amekuja na njaa haraka haraka, unashangaa anakuaga ngoja nijisaidie hapa. Mtu anaenda hotelini, akija kwako anakuta ameshashiba, anagusagusa kidogo tu, mgeni anaona aibu. Anaona aibu wapi? Umemchelewesha, kaishaenda hotelini, amekula, amerudi, ameshiba. Kwa hiyo vitu vya umeme bana kidogo vilikuja, au watu wetu wa huko nje kidogo waliangalia mbele zaidi, wakatuletea hivi vitu. Kwa hiyo vilifanywa tu chap chap kama dakika 5, mambo yakawa yameshakuwa mukide. Basi chakula ikaja pale, ilikuwa ni ugali samaki. Basi tumegonga gonga pale, tumekula pale. Sasa baadaye nimemaliza kula, namwambia sasa kazi iko wapi? Akaniambia kazi wewe, kazi ipo. Yaani kama una haraka na kazi, kazi ipo. Kaambia kazi ipo. Haya. Basi zangu pale. Kaniambia sasa umeniambia kwamba uliamka asubuhi ukaja kutafuta kibarua. Na umezunguka toka asubuhi hujapata kibarua. Na umekutana na mimi muda ule ukaniambia kwamba una njaa. Sasa kama una njaa sawa, umekula umeshiba na umekuja nyumbani hapa. Sasa unaona vipi ukaenda kuoga? Kajiuliza maswali sasa, kuoga. Sasa nikamwambia sasa inatakiwa unipeleke site nikaangalie kazi. Kama kuna uwezekano wa kuifanya niifanye, nikishamaliza kuifanya basi nitarudi, nitakuja nitaoga, nitaondoka. Akasemaje wewe ile kazi, yaani ile kazi wewe unataka kuifanya. Basi baada ya kuniambia unafikiri kazi yenyewe basi hata inofanyike inahitaji nguvu sana. Wewe inahitaji nguvu sana. Wewe kama unaenda kuoga kupumzisha mwili, wewe nenda kaoge. Basi mimi sikuwa na pingamizi na sikutaka nimpinge, na yani nilitaka tu nifate anachotaka yeye ili mradi nione hiyo kazi anonipatia yeye ni kazi aina gani. Basi kweli akachukua maji akaniwekea kwenye kindoo. Basi akanionyesha bafu ile pale, akanipatia rodoke na sabuni, mimi nikaenda nikaoga, nikarudi, akanipatia mafuta. Basi nikapaka mafuta pale. Nimemaliza nikakaa. Akawasha TV, tukaanza kuangalia. Basi tumeangalia pale TV, baadaye kama nusu saa hivi naambia hivi sasa si unionyeshe hiyo kazi, mbona mimi sioni kazi yenyewe? Basi hivyo naambia, akaniambia unataka kazi? Akaniambia basi sawa, hebu nisubirie kwanza hapo, ni kuna issue fulani naifanya hapa, nikishamaliza nitakuja. Nitakaa alafu nikuelekeze hiyo kazi unayotakiwa kuifanya.
Basi kaga nimetulia zangu pale. Tumekuwa nimetulia, akajiandaa zake huko, alipojiandaa akarudi. Basi aliporudi kaja akaniambia, sasa unajua nini? Kazi yenyewe unayotaka kuifanya, hamna kazi yoyote unayotaka kuifanya. Akaniuliza una familia? Nikamwambia na familia, na baba na mama. Unaishi kwenu? Nikasema mimi naishi kwetu. Nikasema Akaniambiaje, sasa mimi sina mengi wala sihitaji nianze kuyumba yumba wala nifanyeje. Mimi bana nimekupenda, nataka niwe na wewe. Na ndio sababu ya kutoa kote kule na mpaka huku. Mimi kule sikuwa na mishemishe yoyote. Nilikuwa tu kwenye harakati zangu tu. Lakini mimi nimeamua tu kusaidia kutokana na wewe mwenyewe jinsi nilivyokuona nimekupenda. Alafu sijakutana na wewe leo wala jana. Ni siku nyingi sana yani. Yaani leo kama ikipungua sana nadhani leo ni kama siku ya kama sio safari ya 5 au ya 4 ni bahati. Nishakutana na wewe sehemu tofauti tofauti sana. Na nikashindwa kupata nafasi ya kuongea na wewe kutokana na watu uliokuwa nao, sababu kila muda nilivyokuwa nakutana na wewe ulikuwa na vijana wasiopungua 4 5. Kwa hiyo napata ugumu sana, unajua vijana wa mjini wanapokuwa wapo wengi wana mambo yao, na mimi ni mtoto wa kike. Kwa hiyo yani kumuingia mtu alafu unamwangalia na jinsi alivyo, umeona. Sasa wewe nilikuwa nikikuona kuangalia ni muuni muuni, yani upo upo tu, lakini sasa naona sasa huyu mbona yuko hivi alafu yuko hivi, mbona mtofauti. Basi mimi nilijaribu kuchunguza sana, kufuatilia, lakini sikuweza kujua mwisho wako ni upi. Lakini siku nyingine tena ulikuja tukakutana Zekis tena Vira, haya tumekutana na wewe mnada wa Sabasaba Pasiasi. Yote hiyo mimi nilikuwa nakuangalia tu. Kwa hiyo yani ni muda tu, Mungu alikuwa anasema muda wenu tu utafika wa kuwakutanisha nyinyi wawili na mtakaa mtafanyaje? Mtaongea. Nikamwambia sasa kwa nini siku zote hizo sasa wewe kuniambia mpaka ukagona niangalie unaniwinda unafanyaje? Kwa nini usingenifuata tu ukaniambia? Alafu ni kwa nini umenitoa huko na niambia kwamba unakuja kunipatia kazi? Na mimi mwenyewe nimekwambia kwamba mimi nimetoka zangu nyumbani nimekuja kutafuta kibarua na umeniambia kwamba unipa kazi. Sasa kama ni hayo usingeniambia tu huko huko tu. Sasa kuna na haja gani ya kuzunguka unazunguka unazunguka? Kulikuwa hamna maana ya kuzunguka sana. Umeona? Mimi nikamwambia sawa dada, mimi kiukweli tu nisikudanganye. Sasa hivi siwezi kuingia kwenye mahusiano na mwanamke yoyote. Hata nikiingia na wewe kwenye mahusiano sasa hivi nitakudanganya tu. Sababu bado nina mambo mengi sana. Alafu pia isitoshe wewe ni mtu ambaye, yani wewe ni mtu ambaye umekutana na mimi mtaani, umekutana na mimi kijuujuu tu, unanijua mimi vizuri. Nakotoka najua, makuzi yangu nayajua. Kwa hiyo yani umenipenda tu kijuujuu tu. Itakuwa ni ngumu sana dadangu. Mimi sitaki kukupotezea muda. Yule dada akacheka akaniambia kwamba hivyo unaujua upendo? Unaujua upendo kweli? Nikamwambia upendo mimi naujua, japo sina uhakika sana kama ndio wenyewe au sio wenyewe, lakini mimi upendo naujua ni upendo kwamba kumpenda mtu basi. Kwa mfano kama mimi nikikupenda au labda nina mtu ninampenda, namwambia nampenda, basi ilikuwa nampenda na kusema kama unampenda basi una upendo kutoka moyo na moyo kweli, unajua kuna tamaa na kupenda. Sasa mimi waga nashindwa kutofautisha tamaa na kupenda. Kwa hiyo ukiniambia kupenda naweza nikakwambia kupenda na kujua, kumbe nakujua kwa kubahatisha, sijui. Basi we dada akaniambia sasa sikiliza. Mimi jinsi nilivyokuona wewe, uwe ni jambazi, uwe ni kibaka, yaani uwe mtu wa design gani, uwe ni mvuta bangi, uwe ni mvuta sigara, si unakunywa pombe mpaka unararamu, kunywa pombe aina zote unazojua wewe. Ila mimi nimekupenda na nitaishi na wewe kwa hali yoyote ile. Kaa nikajiuliza sasa, leo nimekutana kwamba yupo tayari kwa maisha yoyote yale, hata niwe nani, yupo tayari. Nikamwambia dada, sikiliza, sawa, pamoja na hayo umetokea kunipenda na nini, na upo tayari kuishi na mimi kwa hali yoyote ile, lakini mimi ninachozidi kukwambia wewe unijui mimi vizuri, yaani unijui kabisa vizuri. Yaani laiti ungekuwa unanijua vizuri, nadhani hayo maneno unayoongea yani unachukulia kiurahisi tu kutoka mdomoni, yani unalopoka tu kwamba upo tayari.
Hivi nikikufunulia ukurasa tu, ukurasa wangu kidogo tu hivi unaweza ukakata na mimi? Yule dada akaniambia wewe acha wewe, una kurasa zozote za kunitisha. Akasema haya, akasema basi sawa. Nikamwambia mimi kikweli tu nisikufiche, mimi sasa hivi kuingia kwenye mahusiano na mwanamke nitakuwa ninamdanganya tu. Na hata kama nikijaribu kukupenda sitakupenda kwa sababu bado nina mambo mengi ujana. Kwa kweli nikifikiria naweza nikasema sijui ulikuwa ni ujinga wa watoto. Hivi kweli kama sasa hivi na maisha haya niliyo nayo nikatokea kupata nafasi kama ile, mtoto ana kila kitu ndani, fulu kila kitu, na sio kwamba alikuwa ni muuza mandazi, ili ilikuwa ni bosheni tu, alafu eti nijifanye navunga navunga navunga. Kweli jamani, utoto kazi jamani, utoto ni shida, maisha ya utoto ni noma. Basi wana, ilifika sehemu ilibidi tu ile deni nimwambie tu kweli, nimwambie tu bana mimi tusipotezeane muda, kwa sababu niliona, kwa sababu mimi kipindi hiki, kwa sababu masuala ya mademu nilikuwa sina time na mwanamke, yani nilikuwa busy na mambo yangu tu ya kidunia tofauti. Kwa hiyo ulikuwa yani kuna masuala ya mwanamke nilikuwa nikifika kwa mwanamke, hata ndo maana hata hususan tulikuwa makundi niliyokuwa nayo ilikuwa ikifikia sehemu, kwa mfano mwanamke ametekwa, namuonea sana huruma, kwa sababu cha mwanamke nilikuwa sichukui, alafu mtu unaomuona unaokuwa na uwezo, unaona kabisa huyu na uwezo kumfanyia chochote ninachotaka, nilikuwa siwezi kumfanyia, kwa sababu mtu ni mwanamke, mwanamke ni mtu ambaye wewe mwanaume una uwezo wa kumfanyia chochote kile unachotaka kwa wakati wowote. Sasa kama unajua huko namna hiyo, kwa nini uweze kumteka na kumnyang'anya cha kwake? Kwangu mimi ilikuwa ni ngumu sana. Mimi nilikuwa na dili na madume, kwa sababu wahangaikaji, wewe tafuta uniletee, mimi sina mwendo wa kuumia sana. Basi. Lakini kwangu mimi ilikuwa tofauti. Kwa hiyo hiyo ilipelekea sana yule binti kumkatalia mahusiano yake. Ilibidi tu nimchenchie pale pale, maana kuona anaanza kubembeleza sana, mwisho wa siku nikaona anaanza na kulia, unaanza kunilia tena, umegeuza msiba. Kwa hiyo usinitanie. Umri wangu ulikuwa ni mdogo, ulikuwa yani bado sana. Kaambia dada, mimi utanisamee bure kama utaona nimekuboa, nimekukwaza, yani kama utaona nimekufanyia nimeenda tofauti na wewe, basi itabidi unisamee tu bure. Dada yangu, naomba unipe nauli, itakuwa nifikisha Mabatini nyumbani kwetu, basi niondoke. Kama mengineo tutaongea, wenda tuombe Mwenyezi Mungu, tuwaombe malaika wako na wa kwangu watuunganishe huko juu kwa juu, lakini mimi kama mimi mwenyewe ipi ni ngumu. Umeona? Kanaambia, kweli umeamua kabisa? Ambia yeye nimeamua. Umeamua kabisa yeye, unitaki eti, hutaki kuwa na mimi? Nikamwambia mimi sitaki kuwa na wewe. Kama wewe unataka tuwe marafiki dada, sawa. Mimi nipo tayari, lakini kimahusiano nitakudanganya, mimi bado na mambo mengi. Alafu kwanza kiangalia umri wangu kuingia kwenye mahusiano sasa hivi bado harakati ni nyingi. Dada, mimi sasa hivi natafuta hela. Wewe nitafute kwanza hela. Akasema haya, sema sasa chaguo ni la kwako. Ukubali kwa hiari au ukubali kwa lazima. Mimi nitatumia njia yoyote, design yoyote ile ninayojua mimi, na utakuwa wangu. Shika nauli hapa, akatoa shilingi 10,000 akanitupia hapo, shika nauli hapa. Nikakaa pale nikafikiria, so dada kasha panic. Hela yenyewe kasha amenipa na ananitupia tu hela. Bana akasema bana tajua mwenyewe. Mimi nikachukua zangu ile 10,000 nikaweka zangu mfukoni, nikavaa viatu, nikachukua na kasipoti kangu kale ambako nilikuwa nimewekea nguo za kubadilisha nikipata kibarua, nikaweka mgongoni. Kafika pale nikachukua boda boda mpaka Mkuyuni, Mkuyuni kadaka aisi, nikashuka Mabatini. Basi nifika Mabatini nikaingia mpaka nyumbani, nifika nyumbani nakaa nawaza sasa huyu mwanamke ni binadamu. Yaani kwanza nawaza mazingira niliyokutana naye yule mwanamke, kwanza ni mazingira. Kwanza nimekutana naye anauza mandazi. Anatembeza, sio kwamba nimemkuta na ofisi, anatembeza mandazi na chai. Alafu mazingira niliyomkuta mimi, yani mazingira niliyomkuta mimi, naangalia kutoka Nyamagana mpaka Mkuyuni, tena sio Mkuyuni center kati pale, ni Mkuyuni ndani.
Yaani nikawa najaribu kutofautisha mazingira niliyokutana nayo na mazingira niliyoenda nikamkuta mazingira ambayo yuko nayo kwamba ndio geto lake ni tofauti kabisa. Yaani nilijaribu kutafakari, lakini kwa haraka haraka sikuweza kupata jibu. Basi mimi nikaendelea na maisha yangu nikiwa na matumaini kwamba huyu mwanamke kama ananifuatilia huenda atakuja kukutana, najua huyu hatuwezi tukakutana tena. Sasa kama ananifuatilia huenda tutakuja kukutana naye kwa bahati mbaya. Basi maisha yakaendelea bana, kwa zangu mtaani kapita pita kama wiki hivi, kaingia zangu mtaani na mishe zangu kama kawaida. Basi siku moja nikawa nimetembelewa na mtoto wa babangu mdogo. Alitoka zake huko Morogoro na hela, akaniambia sasa dogo lake, nataka unipeleke viwanja ambavyo unaona vina utulivu, tukae tuende tukae tutulie tule bata. Kaambia sawa, viwanja vipo. Kaambia sitaki unipeleke Villa wala sitaki unipeleke Zekisi, tafutie sehemu nyingine sababu huko vurugu vurugu kibao, yani tulivu, mimi nataka sehemu ya kutulia. Nikamwambia sasa kulikuwa na pabu moja kipindi hicho inaitwa Coconut. Coconut hiyo ilitamba sana, ilikuwa ni pabu kubwa sana miaka hiyo, mazingira ya kati pale. Basi kazangu pale, kazangu wa wenzetu, tukaingia saa, tukalipa kiingilio pale buku 5, tukazama. Zama ndani, nimekaa. Endelea kutupia vitu nini, mziki wa taratibu nini, watu wanaendelea kunesa pale. Oh, katika wale watu waliokuwa wananesa pale, katika kuangaza angaza blaza yangu yule ananiambia, mwanangu ngoja mimi nikacheze cheze pale kwanza na wale warembo, wewe endelea kusikilizia hapo. Basi wakati huo anaendelea kucheza cheza pale, nikawepo nimekaa na tamaki. Mimi waga sehemu yoyote pale naweza nikasema kwamba mimi kipindi kile naweza kuwa labda ni mshamba, kwa sababu hata naenda pabu mimi sinywi pombe na kunywa juice sana, maji na visoda soda tu, nilikuwa situmii kilevi cha aina yoyote ile. Basi nikaonekana basi ni mshamba pale nini, blaza akaboaboa pale, akaniambia sasa najua nini dogo, wewe dogo bana unaniaibisha, mimi najua hata ni mtu wa viwanja na unatumia vikali, kumbe unakuja kuja juice, kumbe mimi nimetoka na mrembo, najua nimetoka na mwanaume. Bana sasa sikia nikwambie, 20 hapa, wewe chukua hapo taksi kupeleke nyumbani, mimi nakesha hapa. Sasa wewe unakunywa soda tu unakunywa juice, utakesha? Basi fresh, hamna noma. So wakati amenipatia ile hela, nasema ngoja nimalizie juice, nimeweka kwenye glasi. Mara yule demu akaja. Alipotokea yule demu akanisalimia pale, akaniambia mambo, akaniambia fresh, uko poa? Niko poa. Ni wewe? Eti ni mimi. Habari ya wewe safi. Baada ya toka siku ile fresh, tukasalimiana salimiana pale. Basi akakaa kwenye meza yangu pale. Tukakaa pale tukapiga piga story, nikamwambia mimi mwenyewe hapa nilipo nataka niende nyumbani. Unaona? Nataka uende nyumbani eti eh. Kwa hiyo nilikuwa namalizia tu hapa juice niondoke. Kwa hiyo mimi kuja na nani? Nimesema mimi nimekuja na blaza yangu yule pale Yesu, nacheki hivi na nili vitu vyake hivi hapa, afu mimi mwenyewe nakunywa juice tu hapa. Kwa hiyo ameona kama vile namkera, amenipatia nauli nifanyeje? Amenipatia nauli mimi niende nyumbani. Naweza kusindikiza? Nikaambia hamna, naenda tu sababu ameshanipatia hela ya usafiri. Basi sawa. Kutakia usiku mwema. Mimi nikawa nimeondoka. Nimeondoka zangu, fika zangu nilifika kama kwenye saa 7 hivi, saa 8 maskani. Sasa nifika zangu maskani nimetulia hivi, nimelala, usingizi ukaja ukanipitia. Umenipitia usingizi, ikaja kunijia ile sura sasa, matukio ya yule binti. Yaani jinsi tulivyo siku ya kwanza tulivyokutana naye, tukaenda paka kwake, alichokifanya siku ya pili tulivyokutana naye, sehemu aliyokuwa. Alafu sasa akaja sasa akabadilika sasa yule binti. Nikaja nikamuona yule binti amekaa pembeni yangu. Umeona? Amekaa kwa pembeni. Yaani mimi nakuwa nimekaa pembeni. Sasa yaani nikawa kama vile namuogopa sababu alikuwa amekaa mimi nimelala. Sasa nilivyomuona amekuja mimi nikawa nimekunja miguu hivi, kwenye ndoto hapo nimekunja miguu hivi, anazidi kusogea. Akisogea mimi naye nasogea. Akisogea mimi naye, yaani sitaki niguse kabisa. Mwisho wa siku ile kumbe nimesogea, kumbe nimefika mwisho. Ha!
Nikajiachia mpaka mimi nilikuwa nalala ghetto, sina neti wala nini. Yaani nilipokuwa naota jiviringisha, nikaja nikajikuta niko chini. Kushtuka jamani, kumbe niko mwenyewe hupo naota niko chini. Nikaanza kunachangasha macho pale, nikawasha taa na niliki ilikuwa ni giza mle na chumba chenyewe ninachoishi kilikuwa hakina umeme. Nilikuwa natumia mshumaa. Washa mshumaa pale ukawaka. Pale jamani nini, nikakaa pale nawaza. Vipi hapa hii ndoto ni aje? Kakaa pale nikawaza. Kaona ni ushenzi. Nikarudi kusinzia, nikavuta shuka nikalala mpaka asubuhi. Asubuhi kumekucha, akafika pale blaza. Sasa nikutana naye, vipi blaza? Fresh, uko poa? Habari toka jana? Safi safi. Sasa jana nimekutana na mwanamke amesema kwamba anakufahamu, walikuwa wawili, mmoja amesema kwamba anakufahamu na amekusindikiza umekuja kulala, ila sijaenda naye, nimekuja naye. Yuko wapi? Akasema kuna roji nilichukua hapo, naye nikawa nimemchukulia pale roji sababu nisingeweza kulala nayo roji moja, sababu alikuwa na rafiki yake, yeye amelala roji na ndio chumba kingine. Na nimwambia wasiondoke, wanisubirie leo, maisha yanaendelea, sababu brother alikuja na hela, yani hela, yani hela ni kibao, yani sio hata say watu wana hela za matumizi. Basi kafika zangu pale, tukaenda paka kwenye hiyo lodge. Kwa lodge, hiyo lodge tukamkuta kweli yule mrembo alikuwepo, huyu bro alikuwa amechukua. Basi wewe yule rafiki yake akaenda akamgongea yule demu. Akamgongea rafiki yake yule ta, akafungua ifungua kumcheki. Huyu si Recho huyu. Bado nabaki yani bado naendelea kujiuliza maswali. Kuna nini hapa katikati, mbona mimi sielewi? Huyu demu mbona simuelewi huyu? Haya. Amenisindikiza akawa amerudi. Nilimwonyesha tu huyu hapa ni blaza, kumbe alikuwa na rafiki yake, kumbe ameshamuunganishia na rafiki yake na blaza, wameshakuja wote na wako hapa. Kaka akajiuliza yeye mwenyewe hivyo niona tu maana alifungua hivi alivyogongewa alikurupuka tu na kataulo kwenye. Alifungua hivi akanicheki ni mimi, akafunga mlango akarudi. Alivyorudi mimi nikaapa nasikilizia. Sasa nikaja kumuhoji blaza, nikamwambia blaza, huyu demu ulikutana naye vipi? Akanambia huyu demu bana. Huyu demu baada ya mimi kukutana naye nilimkuta mezani pale amekaa, akasema kwamba ametoka kukusindikiza. Umeona? Ametoka kunisindikiza Nikasema sasa alipotoka kunisindikiza ilikuwaje mpaka wewe ukaja naye huko? Akanambia bana, mimi ameniambia kwamba wewe ni rafiki yake. Kwa hiyo ananiambia kwamba wewe ni rafiki yake, mna mahusiano naye, ila kuna mmetrafiana tu siku chache zilizopita. Kwa kila mtu yuko na mambo yake. Kwa hiyo yeye sababu ya yeye kuja mpaka hapa hadi hapa sasa hivi yupo, sababu ya yeye kuja ni kwamba aliniomba nije nimuombe msamaha kwako ili maisha yenu yaendelee kama zamani. Sasa nikamwambia blaza, sikiliza. Najua historia ya huyu mwanamke ni sio ndefu sana, ila ni fupi, ila ni fupi lakini ina mazito yake, yani ina sintofahamu. Kwa sababu nikiangalia huyu demu story yake blaza, siwezi hata. Basi baada blaza kumwambia hivyo akanambia, nikamwambia blaza, kwanza sasa hivi sitaweza kukusimulia, nitakusimulia baadaye story ya huyo binti. Basi baadaye nikawa nataka kutoka, ile nataka kuondoka, yule binti akawa ametoka kwenye lodge mle. Basi alipotoka akaniita, anaita wewe Mansinya, subirie basi hapa. Sasa nikamsubiria akaja. Nakuja vipi? Nikamwambia fresh, habari safi, kwema kwema, habari za toka jana fresh. Na wewe? Akanambia mimi jana rafiki yangu huyu, sikakako alimpenda rafiki yangu jana, tulikuwa tumekuja huko na mimi nikaona muda umeenda, siwezi nikaenda kule, ikabidi nije hapa. Kakako akawa amenichukulia hapo roje na mimi nikawa nimelala. Sawa, kwa hiyo unasemaje? Kaambia kwa hiyo umenanili umenifikiriaje? Akasema mimi hakuna cha kufikiria wala nini, msimamo wangu ni ule ule. Wewe kama unataka tuendelee kuwa marafiki sawa, tuendelee kuwa marafiki fresh. Basi kidogo blaza na wewe demu ndo akawa amesogea pale kwa ule maana waliona kama vile kuna mzozo fulani, maana tulikuwa tunaongea taratibu, mwisho wa siku tukaanza kupandisha sauti.
Wakaanza kusikia walivyotupa. Anisha sauti wakawa amekuja. Akaja pale. Ambia dogo vipi mbona mzengue huyu demu? Kaambia brother mimi huyu demu simzengue, mimi mwenyewe nashangaa. Umeona? Yule demu anashangaa akadakia, oh, huyu mdogo wako ananiona mimi, anaona mimi mtu ajabu, anachukulia mimi ni fara. Yaani mdogo wako hawezi kula hela zangu na kunipotezea muda wangu, alafu leo hii aje ananiambie kwamba nitaki. Yeye kama nitaki, apige hesabu ya gharama alizotumia, anirudishie gharama zangu na muda wangu. Akishanirudishia gharama zangu ambazo ameshatumia kutoka nimekuwa naye mahusiano mpaka sasa hivi, anirudishie, alafu pia anilipe na muda alionipotezea. Unajua mpaka hata nikacheka. Nikamwambia hivi una akili kweli vizuri wewe? Nikamwambia brother, yaani ukisikia maajabu ndio haya. Ukisikia maajabu ndio haya. Huyu binti huyu unaomuona kwamba nakwambia kwamba nimekula hela zake. Sijala hela zake, yani mazingira niliyokutana na huyu binti nikikusimulia, yani sijui hata nikusimulie, sijui yani mpaka hata sielewi. Kiufupi yani ni story ndefu ya huyo binti, siwezi kusimulia. Mimi sijala hela ya huyo binti kusema kwamba labda nimeshamlia hela sana, labda hela ambayo alionihudumia sana, labda alionilipia aisi ya kutoka Nyamagana mpaka Mkuyuni na bodaboda ile mpaka pale kwake, akanipatia na shilingi 10,000, labda hizo tu hata 15,000 ifike, labda hizo tu. Sasa kama nataka hizo basi anipatie muda nitamrudishia hizo hela, lakini mimi mahusiano hiyo binti sitaki, yeye akae na maisha yake. Brother akaniambia hivi dogo, akanivuta pembeni sana. Hivi dogo, unakuwa na akili gani wewe? Hivi mtoto mkali kama huyu, hivi mtoto mkali kama huyu anakuliliaje alafu wewe unakuwa akaambia brother, wewe mwenyewe nadhani sio mgeni kwangu, unanijua vizuri sana. Mimi na hawa yani ni tofauti kabisa, yani ni tofauti. Basi tukarudi, kaambia umekataa ati, haya ni wewe mwenyewe, chezea bahati. Basi tukawa tumerudi pale. Kurudi pale yule binti akamwambia, sasa wewe, akamwambia brother, huyu si mdogo wako? Akamwambia yeye ni mdogo wangu. Sasa mimi nilishampa atoe kauli hiyo au achague neno moja. Kukubali kuishi na mimi kwa kupenda kwake, au akubali kuwa na mimi kwa lazima, yani kwa nitakavyotaka mimi. Akipenda kwa hiari yake atakuwa na mimi, asipende atakuwa na mimi. Kwa hiyo mimi naondoka. Basi wakaondoka na rafiki yake. Fika pale wakapanda gari, hata walikuwa wanataka wakapate na breakfast ikaahirishwa pale, kasirika, wakapanda gari wakaondoka. Basi tukabaki na blaza pale. Sasa niko nimebaki na blaza pale, blaza ananiambia hebu nisimulie kidogo. Nikamwambia blaza, huo muda sina, kwanza na mambo mengi. Wewe sasa ameshakwambia. Basi yeye mwenyewe afanye namna anayojua yeye, ila mimi sitaweza kuwa naye. Yaani siwezi. Mimi napenda mtu ninayompenda, sio ananiambia kwamba ananipenda yeye alafu mimi simpendi niwe naye. Alafu mimi sasa hivi pamoja na umri wangu huu siwezi kuingia kwenye hayo mambo blaza, bado na mambo mengi. Alafu wewe mwenyewe maisha yangu nayajua. Heka heka kibao. Sasa yule mwanamke si ataona kama vile namtesa, yaani kila every time asikie na tukio hili, asikie na hili, asikie na hili. Hata kama ni mwanamke anakuwa na furaha gani au anafurahia nini kwako? Si kama ni mateso tu. Umeona, japo yeye mwenyewe alihiari kwamba ipo tayari kwa lolote, hata niwe jambazi, niwe mwizi, niwe kibaka, niwe muuaji, niwe nini, yani kwa vyovyote vile yeye yuko tayari. Ila mimi siwezi kumpotezea muda, na huo muda anaosema yeye mimi nimempotezea, labda anataka apoteze muda mwingine zaidi, mimi nipotezee muda mwingine zaidi. Umeona? Basi baada ya hivyo basi baada ya kumwambia hivyo, blaza akasema bana, yeye kama ameamua kufanya vyovyote yeye afanye, mimi nipo namsikilizia. Basi blaza akapita zake hivi, mimi naye nikarudi zangu nyumbani. Sasa nilikuwa zangu nyumbani pale, sikilizia, nikawa hata sina muda wa kutoka siku hiyo nyumbani. Nikakaa hapo, akaja msela wangu mmoja hivi kunitembelea. Akaniambia, mwanangu Sinya, vipi mbona siku hizi huonekani mtaani, kulikoni?
Nikamwambia ndugu yangu, mambo yalishakuwa magumu mtaani, sasa unatembea huna kazi yoyote, vibarua vyenyewe mtaani ishakuwa havieleweki kama hivyo. Niko tu maskani hapa najiwazia tu, naangalia kama naweza kupata harakati ya kupiga, maana da shazunga zunga sana, shakimbia kimbia hapa na pale, mambo yaeleweki, yani bado mambo ni magumu. Kwa hiyo lazima mtu ukae maskani muda mwingine utulize akili, ujiulize vipi haya maisha yanaenda vipi, maana kila kukicha kwetu afadhali ya jana. Basi tukapiga piga story hapo, baadaye akaniambia twenzetu basi leo tukanyosha nyosha miguu kidogo mjini. Nikamwambia haya, kaza basi poa, hamna noma. Kaenda. Basi tunatoka hivi tunashuka chini, tunafika barabarani, kasikia kichwa kinagonga, yani kichwa kikaanza kugonga kwa kasi sana. Kichwa kinauma, yani kinauma kabisa. Nikamwambia brother. Nikamwambia rafiki yangu, yani imetokea ghafla naumwa kichwa, yani kichwa kinanigonga. Jamaa kaniambia acha basi. Kwa hiyo umetoka maskani hapa, umetoka nyumbani kufika tu hapa nimekufuata tu, enda mjini kutembea, unaniambia unaumwa, acha basi. Au maskani. Nikamwambia mimi kweli naumwa kichwa. Kichwa kikagonga zaidi, mara pale pale nikaanza kusweat, yani jasho, yani mwili ukaanza kutoka jasho, yani kaanza kuchemka, yani nasikia mwili unachemka kabisa. Nikamwambia rafiki yangu naumwa kweli hapa, naenda nyumbani, yani naumwa kinoma, yani naumwa kichwa kinanigonga vibaya mno. Basi sawa. Jamaa akaniacha pale, nikajikongoja kuna nili kupandisha mlima, nikapanda mlima nikafika nyumbani. Nasifika nyumbani hali ndio inazidi kuwa tete. Hali inazidi kuwa tete, yani hali inazidi kuwa tete, kichwa kinauma, kichwa kinauma vibaya mno. Nikampigia simu mama, nikamwambia mama, kichwa kinauma na ninatoka jasho kweli, uko wapi? Niko nyumbani. Mama alikuwa ameenda kwenye mishemishe zake na yeye. Basi akachukua usafiri hapo haraka haraka akawa amekuja. Amekuja pale, vipi nikupeleke hospitali? Hamna, wewe nunulie tu dawa. Basi akaenda akanunulia dawa hapo za malaria bila kwenda kunipima wala nini, maana nilimwambia nachemka sana. Aliponishika kweli akanikuta nachemka. Basi akaenda akanunulia dawa pale za malaria, akaniletea na Panadol, akaniletea na maji, akaniambia haya na chakula hichi hapa, kula kwanza afu ndio meze. Basi sawa, akanitengea pale chakula, nikabaki niko pale. Sasa nimemaliza kula na nimesubiria kama dakika 3-4 hivi chakula kishuke nimeze dawa. Nikaa zangu pale, kasikia kweli hali kidogo imepungua pungua kidogo, maana nilikunywa maji mengi sana. Umeona? Sasa katika kukaa kaa pale nikawa nachukua vile vidonge nimeze sasa. Nimevikusanya, nimemenya vidonge, nimeweka kwenye mkono, nataka nimeze. Sasa nimeweka maji, nimeweka vidonge. Naenda kumeza vidonge vile, hivi vidonge vitoke kwenye mkono, vinang'ang'ania kwenye mkono hapa hivi. Sasa jiuliza, vidonge mbona viendi? Basi nikaona hapa vinanili, nikivisambaza hivi naona vinatoka, lakini nikienda kumeza havitoki. Mara ghafla yule binti alitokea mle ndani. Alitokea ndani mle. Tena kibaya zaidi, yule binti alikuja na ungo. Tena sio mchana, ni jua limewaka, ilikuwa kwenye mishale kama ya saa 6 hivi mchana. Umeona? Alifika mle, nishangaa tu mtu mle ndani humo amekaa kwenye ungo. Nikamwambia, kuangalia ni yule binti, nikaanza kutetemeka. Tetemeka, nikaenda nikarudi kwenye kona kabisa, nikabana kwenye ukuta. Akaambia vipi unaniogopa? Nikamwambia Lecho vipi tena? Lecho unataka kunifanya nini? Nikamwambia unaniogopa? Akasema usiniogope mimi. Nikamwambia kama sasa nimerudi nyuma, niko kwenye kona sasa. Akashuka sasa, akashuka kutoka kwenye ungo, akawa anatembea sasa ananifuata. Ananifuata akaniambia kwamba nilikwambia kwamba nitafanyeje, nilikwambia kwamba nitakuja. Na hapa nilipo sijaja kukufanyia chochote, ila nimekuja tu kukuonesha kwamba nina uwezo wa kufanyia chochote kile. Sasa wewe cha kufanya, nataka jibu moja tu. Nataka nijue bado umesimamia kauli yako au umelegeza. Yaani nataka nijue moja. Kibaki pale natetemeka, yani sio, yani natetemeka, yani siongei chochote, yani nikutetemeka tu, yani mdomo umekuwa kama vile nimefungiwa mawe. Basi bwana katulia pale. Kwa hiyo uongei. Mimi nikamwambia kwamba bana, mimi bado msimamo wangu uko pale pale. Wewe kama hata utanifanyia chochote, wewe endelea kunifanyia chochote, lakini mimi msimamo wangu uko pale pale. Akasema sawa. Mimi naondoka. Mimi naondoka. Si msimamo wako uko hapo hapo. Haya, mimi naondoka. Ya zake Alivyokalia tu ule ungo akapotea.